Sijaielewa. Sijaielewa. Lakini story sijui nini sijui nini sijui nini anavyoimba nyuma anapeleka mbele, mbele anapeleka nyuma, anarudisha hivi, sijamuelewa. Zile mwachie Best Nasso. Hadi si zile Best Nasso ndo wewe chukua mama wa dawa. Story mzima yani anachanganua kimoja baada ya kingine. Sasa Mbosso kajitahidi sana, lakini Mbosso hizi sio njia zake. Hii haitosogea. Kwa sababu gani? Ule mziki sisi long time ago tumeshaachana nao. Alafu sisi hapa wana Konde Gang tunauchukia sana huu mziki. Yeye ameenda kuimba mziki huo. Lazima tuambiane ukweli PTV. Yaani hii ngoma iwe kwa akili yako, sio bana? Hata tuzo ya mguu wa kuku atapata. Hata tuzo ya mguu wa kuku atapata. Video mzuri kwangu mimi mandhari, lakini Mbosso amepiga hatua mbili nyuma.
Hayo ni maono yako.
Ni maono kwangu mimi. Namkubali, namsifia, nampa minyama kwa kazi mzuri anazofanya. Mimi ukifanya kazi mzuri nakusifia. Mbosso lazima tuambiane ukweli, na Mbosso kama anaisikiza hii atabadilika. Hatutaki arudi tena nyuma. Kula alikotoka ameshatoka, alafu tayari alishaanza kupiga bakora namba moja. Kwa hiyo tena nyuma.
Ni idea hii darasa la saba.
Hizi nyimbo mpe Ibra imbe, hizi nyimbo mpe Majakunta imbe, hizi nyimbo wape underground ambao hii nyimbo hii unayo na wewe hii. Sisi ya kawaida ukimpa underground hii ngoma anatoboa. Ni sasa na Diamond alivyokaimba jeje wetu jeje jeje wetu jeje, au sio bana? Kwa ukubwa wa Mondi ni imbaje nyimbo za kitoto kama zile, unakatika viuno muda wote.
Kwa hiyo jeje ni ngoma ya kitoto
sana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, mbele yako ni meneja Dingano kama mnavyomuona, nimefika hapa nifanye naye mahojiano baada ya ngoma ya darasa la saba, ngoma ya Mbosso ama video ya Mbosso, au sio bwana? Video imefanya vizuri sana na wengi wamempongeza Mbosso kwamba kijana yuko vizuri kuanzia uandishi wake, ubunifu wake. Au sio bwana? Amekuja na idea moja kali kweli kweli, wengi wamekumbuka wapenzi wao wa zamani enzi za shule. Hey, mambo hayo mtazamaji. Video imefanya vizuri na nikaona nifike hapa nifanye naye mahojiano na meneja Dingano kama mnavyomuona, akiwa ametulia hapo akijiandaa nimpelekee kipaza sauti azungumze kuhusu kasi ya Mbosso kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Huyu hapa Dingano anakwenda kuzungumza kuhusu Mbosso. Huyu hapa nipate kupata ushauri wake, au sio bwana? Bwana oi, kama kawaida.
Fresh niambie.
Unyama kama wote.
Tunamshukuru Mungu kukaribisha mwaka wa 2026. Mambo mengine yaendelee. Niambie.
Bwana, na imani uliona video ya Mbosso na nimeona comment ni nyingi kwelikweli kwamba Mbosso kijana huyu ana upepo wa aina gani. Unaweza ukaona kama amepotea hivi, yupo kimya, kumbe anasuka vitu vya kuja kushangaza vitu vya kuja kushangaza mashabiki zake na wadau wa muziki wa Bongo Flava. Amekuja kama hivyo na darasa la saba. Karibu uzungumze.
Kwanza namshukuru Mungu na muda mwingi hapa sijakaa kwenye kipaza chako kwa sababu ya matatizo hapa na pale. Mzee kidogo alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa, ila kila kitu kinaendelea sawa. Mimi swali lako la kuhusu nyimbo ya Mbosso, mimi Mbosso shabiki yake namkubali sana, na toka mara mwisho nilivyoongea kwamba kama mtu anafanya vizuri hata kama usiwe timu yako basi mpe minyama yake, si ndio? Mbosso mimi kwangu ni msanii mzuri sana toka yuko Moto Bendi, lakini Mbosso toka alivyotoa nyimbo ya darasa la saba kwangu mimi hapa, mimi Dingano nisije nikaonekana tofauti pale, mimi Mbosso sijamuelewa. Yaani mimi nitaungana na Mwijaku, video mzuri kwangu mimi mandhari, lakini Mbosso amepiga hatua mbili nyuma.
Hayo ni maono yako.
Ni maono kwangu mimi. Namkubali, namsifia, nampa minyama kwa kazi mzuri anazofanya. Mimi ukifanya kazi mzuri nakusifia. Mbosso lazima tuambiane ukweli, na Mbosso kama anaisikiza hii atabadilika. Hatutaki arudi tena nyuma.
Kule alikotoka ameshatoka, alafu tayari alishaanza kupiga bakora namba 1. Kwa hiyo tena nyuma.
Ni idea hii darasa la saba.
Idea hii idea ni underground. Unaipata nyimbo unanikumbuka sije kuda kidato kimoja, mimi ndo yule yule Gayai, si Gayai. Nyimbo moja iko wapi mpaka sasa hivi? Toka alivyotoa nyimbo Gayai, si yule Mzanzibari yule. Ile nyimbo na niliongea kwamba hii nyimbo ni kali mno. Bonge la ngoma. Yeah, ila kama atakuja kutoa nyimbo chini ya hii, huyu anapotea. Yuko wapi?
Ile ya kidato kimoja.
Ndio hii hapa. Darasa saba. Sasa kidato moja liko bonge la goma kwa yule msanii aliyoimba, manake ni underground, tulikuwa tumjue. Tumemjua baada ya ile ngoma kidato kimoja, si ndio? Sasa Mbosso tumemjua toka na kupolepota. Sio huyu. Wewe unataka kurudi tena nyuma darasa saba. Unaturudisha nyuma, yani unapiga hatua mbili nyuma. Kwangu mimi Dingano hapa Mtumbadi. Mimi hajanishawishi hapa bado.
Mapokeo ni mazuri kwenye hii ngoma.
Kwani kuna ngoma ina mapokezi mabaya? Si kila mtu ana maono yake. Mimi niko njia moja na Mwijaku. Mwijaku alipost, Mbosso tunakukubali, msanii mkubwa, unafanya kila kitu, tena una uwezo mkubwa. Lakini hapo mrudi nyuma. Hizi nyimbo mpe Ibra imbe, hizi nyimbo mpe Majakunta imbe, hizi nyimbo wape underground ambao hii nyimbo hii unayo na wewe hii. Sisi ya kawaida ukimpa underground hii ngoma anatoboa. Ni sasa na Diamond alivyokaimba jeje wetu jeje jeje wetu jeje, au sio bana? Kwa ukubwa wa Mondo ni imbaje nyimbo za kitoto kama zile, unakatika viuno muda wote
Kwa hiyo Jeje ni ngoma ya kitoto
sana. Yaani kuna muda Diamond ukirudi nyuma, hebu uchukue ile ngoma yake ile na yule nani yule? Nani yule? African Beauty. Ameimba na nani yule jamaa?
Mario.
Omario. Yes. Kwa hiyo kuna ngoma zinafikirisha PTV, alafu kuna ngoma ifikirisha hata yaani kwenye simu unafanya hivi. Unaipita. Mimi darasa saba napita. Kwa nini nisiongee ukweli?
Na unaipangusa.
Nimecomment, nimeview na kila kitu, lakini mimi kwangu napita hivi.
Labda hii ngoma ama hii video angefanya Harmonize, ungeiponda hii
Sana. Kwani mara ngapi mimi naponda video zake Harmonize? Au mara ngapi naponda mimi nyimbo zake? Akialisha mimi siwezi kuzoa. Unajua sasa hivi uongo haukai sana, eh? Tofauti na zamani. Zamani uongo ulikuwa unadumu sana kwa sababu media, simu, yani digital ilikuwa hamna. Harmonize alivyotoa nyimbo ya leo na raundi au sio bana, na wewe uko wapi? Waandishi wote mliamini kabisa wewe uko wapi ndio ngoma mlikuwa mnaisubiri sana. Almando wa kwanza. Wewe uko wapi? Wewe uko challenge zake alikuwa jua yes, kichuma hiki kitaondoka. Kimeondoka chuma gani? Leo. Sio 6 around wala wewe uko wapi? Wewe uko wapi unasikiza sasa hivi? Maana yake ni kwamba Harmonize na miziki ya kule sasa hivi achana nayo. Na nilishaongea mara ya mwisho na mwenyewe nimemwambia tusipoteze gharama nyingi kwenda kufanya kazi na wale watu kule South Africa sasa hivi. Kwanza ule mziki sio kwetu. Umeona leo ulivyoondoka, hiyo ndio Bongo Flava pure hiyo. Maana yake ingeondoka wewe uko wapi? Wewe upo hata kama inge hit sana ikawa hit song. Nyimbo sio ya kwetu, sound sio ya kwetu, beat sio ya kwetu, unachukuaje tuzo PTV? Yaani hii ngoma iwe kwa akili yako, sio bana? Hata tuzo ya mguu wa kuku atapata. Hata tuzo ya mguu wa kuku atapata. Albamu yake ile EP yake aliyotoa ile. Sawa bana? Zile ngoma zitampa tuzo.
lakini sio darasa la saba.
Kama ingekuwa leo ya kwake ingempa tuzo. Lazima tuambiane ukweli PTV. Mpaka tumemwaga minyama sisi kwenye power, kwenye viola, mpaka Mwambino kaingilia kati na wivu, tukamwambia kaa pembeni mwache dogo atoboe. Haya ni maisha yake sasa hivi. Ushasoma? Tumepambana sana hapa. Tumeongea sana hapa, tumepambana naye sana hapa. Mpaka Harmonize katusikia kapiga naye collab. Kajua kumbe familia inaelewa, kumbe inamuelewa baridi familia yetu. Hajapiga naye collab. Sasa huko hapa anaturudisha. Huu mwaka huu kwanza nitabadilisha vitu vitatu. Sitoangalia wewe tajiri, wewe nani, wewe nani. Ukifanya vizuri maua nakupa. Ukifanya vibaya nakuponda. Tunaamshana kwa sababu hao ni wasanii wetu, tunataka wafanye vizuri kimataifa. Hii nyimbo hii inafika hata Kenya hapo bana.
Lakini tuliona pia hata Harmonize alipost kwenye Insta story yake, yani kwamba hata Harmonize aliielewa hii ngoma.
Mimi mwenyewe nimepost familia. Kupost maana yake si yes, familia. Sasa usipost tunaonekana ile sisi wana familia wote mimi nilipost darasa saba.
Yani ilikuwa ni unafiki.
Sio unafiki.
Umeelewa? Si protocol. Lakini hamna kitu.
Ilikuwa ni maagizo ya Harmonize. Kwamba Ding'ano msupport kijana.
Toka kitambo mimi namsupport Mbosso toka, kwani mara mwisho nimekwambiaje? Toka yuko ya Motobendi mpaka yuko Chafuni au sio bana? Mpaka ngoma zake anaanza zile kuimba pale Uchafuni na kila kitu, ni shabiki yake mkubwa. Ila shabiki yake mkubwa alivyotoka Uchafuni ndio tena ukubwani. Sasa na amenikosha zile alipopiga ile EP yake akanyoosha misumari ngoma zote training. Mimi nina baya naye. Kwa hiyo sometimes protocol sina jinsi, unajua zile sasa unafanyaje sasa?
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.